Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka viongozi na watendaji wa wizara na idara za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza wajibu wao katika kusimamia mifumo ya ukusanyaji na matumizi ya fedha za serikali, huku akibainisha kuwa serikali haitegemei ripoti ijayo ya mwezi Juni 2022 kusheheni rundo la dosari. Dr. Mwinyi ametoa indhari hiyo Ikulu jijini Zanzibar baada ya kupokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG, hafla iliyohudhuriwa na makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman, makamu wa pili wa rais Hemed Suleiman Abdullah, mawaziri pamoja na makatibu wakuu wa wizara za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Amesema viongozi na watendaji hao wana wajibu wa kutekeleza majukumu yao ipasavyo katika kusimamia mifumo ya ukusanyaji na matumizi ya fedha, huku akionya endapo ripoti ijayo itafanana na ile iliyowasilishwa kwake hii leo, itamaanisha bado viongozi na watendaji hao hawajachukua hatua zinazostahili. Alisema suala la bajeti ni muhimu katika kutekeleza mipango ya serikali na kusisitiza kuwa hilo sio jukumu la CAG pekee bali ni la viongozi na watendaji wote. Alisema kila mmoja ana wajibu wa kurekebisha hali hiyo na kusema malalamiko mengine yanayotolewa na watendaji hao hayazingatii wajibu walionao katika kusimamia makusanyo na matumizi ya fedha za umma.